Na mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Bio Media, ni katika ulimwengu wa burudani na habari ambako hii leo tunakusogezea taarifa. Diamond Platnumz amemjibu mwanadada Mange mara tu baada ya kumuita limbukeni. Ametangaza ujio wa albamu yake mpya, lakini pia ujio wa show yake kule nchini Suriname. Huyu ni mwimbaji nyota wa Bongo Flava Nasibu Abdul Juma alimaarufu kama Diamond Platnumz. Yeye ameweza kutangaza rasmi kuwa atafanya onyesho lake kubwa nchini Suriname mnamo Septemba tarehe 27 na ni katika kituo cha burudani cha Flamboyant, na tukio hilo bara limeweza kupokelewa kwa shangwe kiukweli na mashabiki zake duniani kote, na ikiwa ni sehemu ya ratiba yake ya ziara ya kimataifa ya mwaka huu. Pia utakumbuka Diamond Platnumz ambaye amekuwa akivunja rekodi mara kwa mara na kufanikisha matamasha makubwa barani Afrika na nje ya bara, sasa anajiweka katika ramani ya Amerika Kusini kupitia hatua hii ya kipekee kabisa. Na ziara yake ya kimataifa imeweza kujumuisha maonyesho yenye mafanikio makubwa huko Uingereza na Marekani, ambapo aliweza kuthibitisha tena nafasi yake kama msanii mwenye ushawishi mkubwa kutoka Afrika ya Mashariki. Na kutumbuiza kwake katika majukwaa ya kimataifa kumeweza kuimarisha baadhi ya hadhi yake, kazi zake, huku wengine wakiendelea kumtazama kama balozi muhimu wa muziki wa Afrika kwa ujumla. Hatua ya Diamond Platnumz kuelekea burudani huko nchini Suriname inaonyesha sasa dhamira yake ya kupanua upeo, lakini pia wigo mpana kabisa na kuunganisha tamaduni kupitia muziki ambao yeye anaufanya. Kituo cha burudani cha Flamboyant ambacho kimeweza kujizolea sifa kwa kuwa mwenyeji wa maonyesho ya kimataifa kinatarajiwa kufurika kiukweli mashabiki wa Diamond Platnumz kutoka Suriname na nchi jirani pia, ili waweze kushuhudia kile ambacho bwana mkubwa atakwenda kukifanya. Lakini pia wenyeji na wapenzi wa Bongo Flava wanatazamia kupata burudani isiyo kifani, kwani Diamond Platnumz ameweza kujizolea heshima kwa utendaji wa hali ya juu unaochanganya muziki, dansi na ubunifu wa kisasa. Na mashabiki pia wameanza kuonyesha shauku kupitia mitandao ya kijamii wakiahidi kuhudhuria kwa wingi ili kushuhudia historia ikiandikwa kwa mara nyingine tena na mwamba kutoka nchini Tanzania. Mbali na ziara hiyo pia Diamond Platnumz pia ameweza kutoa dokezo la ujio wa albamu yake mpya ambayo inatarajiwa kuvunja mipaka ya muziki wa Afrika, kwa maana kwamba anavuka viwango vingine. Na albamu hiyo bana, inasemekana ama za chini chini ni kwamba ina ushirikiano wa kuvutia na wasanii maarufu wa kimataifa. Msanii kama Lil Tjay anatajwa hapo, lakini pia yuko msanii YG pamoja na Busta. Na ushirikiano huo basi unatarajiwa kuimarisha zaidi nafasi ya Diamond Platnumz katika ramani ya muziki duniani, huku ukionyesha pia uwezo wake wa kugawanyisha mitindo tofauti tofauti ya muziki. Kwa mashabiki wake, albamu hiyo mpya ni ahadi ya msimamo ama msisimko mpya na wimbo wa kila ladha, lakini pia ukiakisi safari yake ya muziki kutoka Tandale hadi majukwaa makubwa kabisa duniani ya kitaifa na kimataifa. Diamond Platnumz ambaye anajulikana si tu kwa sauti na uandishi wa nyimbo, bali pia kwa mtindo wake wa kipekee wa kubadilika kulingana na soko la kimataifa, anatarajiwa kufanya makubwa zaidi kadiri ambavyo siku zinaendelea kwenda. Hatua hii ya kuunga ama kushirikiana na wasanii wa Marekani ni kielelezo cha ubunifu na dira ya kimataifa ambayo yeye yuko nayo na itakumbukwa. Pia aliweza kutangaza pia uamuzi wa ujio wa show yake hiyo kubwa kwa madai ya kwamba mashabiki zake wanasema kwamba kutokana na kauli ya dharau ambayo Mange aliwahi kumwambia kwamba Diamond yeye ni limbukeni wa umaarufu, kila anachokifanya lazima aweke mitandaoni, ni kama ushamba ambao wanaofanya. Wengi wameona ni kama anachokifanya Diamond Platnumz pia ni kumuonyesha mwanadada Mange kwamba yeye ni mtu mkubwa, lakini pia si limbukeni wa maarufu kwa sababu haijaanza leo. Kwa ujumla, tangazo la Diamond Platnumz kutumbuiza nchini Suriname ni taarifa nzuri kwa mashabiki zake, lakini pia taarifa za albamu mpya zimeibua shauku kubwa miongoni mwa mashabiki na wadau wa muziki kutoka Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Tukio hilo linatazamwa kama hatua nyingine pia kubwa kabisa ya kihistoria katika safari ya msanii huyo ambaye kwa mara nyingi ameweza kuandika na kuweka record na kuvuka mipaka ya muziki wa Afrika. Ni Septemba 27 Itabaki kuwa tarehe muhimu kabisa kwa mashabiki wa Sanem na dunia nzima kwa ujumla, ambao wataweza kushuhudia kipaji chake cha kipekee Diamond Platnumz kikimulika tena kimataifa, kijana kutoka Tandale nchini Tanzania. Na hii ni Biomedia Channel, tunatamatisha kama ambavyo inafuata, tukiendelea kusubiri tarehe 27, yapi makubwa kabisa ambayo yatakwenda kutokea, historia gani kubwa ambayo inatazamiwa kwenda kuandikwa? Maoni yako ni gani, shabiki kindakindaki wa Diamond Platnumz? Endelea kuandika kupitia comment section, alafu mimi nitaweza kupita nayo kuiangazia kunako wakati mwingine. Mimi ni Official Rose D, endelea kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, itakuwa inapendeza katika kuangazia habari zetu kwa wakati sahihi.